Turejee masuala ya upanzi wa miti. Serikali inalenga upanzi wa zaidi ya miche milioni 7 katika kaunti ya Mombasa. Hii ni kwa mujibu wa waziri wa uchukuzi na miundo msingi Kipchumba Murkomen aliongoza hafla hiyo huko Mombasa. Shughuli ya leo pekee ikilenga miche 30,000. Huyu hapa Kevin Mutai na mengi zaidi.
Upanzi wa miche ulianza alfajiri katika eneo la Ganahola huko Mikindani, kaunti ya Mombasa. Viongozi wakiwemo wabunge wakiandamana na waziri wa uchukuzi na miundo msingi Kipchumba Murkomen kuongoza hafla ya leo. Hapa ni upanzi wa miche ya mikoko ulifanywa ikiwa ni mazingira karibu na bahari Hindi, ikisemekana itachangia kurudi kwa samaki, kwani mikoko ni miongoni mwa makazi ya samaki kuzana.
Shukuru Rais William Samoei Ruto kwa kuona kuwa aifanye hii exercise imekuwa ya kitaifa na katika kila mahali.
Watu wengi watahamasishwa kuhusiana na mambo ya conservation na mambo ya upanzi wa miti.
Mti huu una umuhimu sana kwa sababu ni kati ya ile miti ambayo ina uwezo zaidi ya kulinda mambo ya mazingira, ile ya climate change, ile ya kupambana na mambo ya carbon emission. Mti ya mikoko ndio iko na uwezo zaidi, ni kati ya yale miti ambayo yako na uwezo zaidi ya kusaidia mazingira.
Wito ikitolewa kwa wenyeji wa Mombasa kutunza mazingira haya na hata kupanda miche zaidi ya 30,000 kila siku.
Mombasa inapaswa kupanda miti milioni 7.5. Na kwa nia yetu siku ya leo ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tumepanda miti 30,000 na tutahakikisha hiyo imefikiwa siku ya leo.
Shughuli hiyo pia ilifanywa katika eneo la Kibarani, wenyeji Mombasa wakilenga kupanda miche 100,000. Eneo hilo lilikuwa jalala na hadi sasa upanzi wa miti ni miongoni mwa urembo unaofanyika ili kuboresha mandhari.
Tuko na miti 100,000 pieces tumeamua kupanda hapo Kibarani ili tubadilishe mazingira yetu pia.
Jamii ya Wahindi wakitumia shughuli ya leo pia kuenzi sherehe za Diwali kwa kupanda miti.
Tunataka this area tuwe tuko green. Tunataka watu wakikuja kama watu wa zamani akifika wasaulike kwamba hapa alikuwa ni Kibarani ama ni garden. So tunaomba watu wote wajitokeze na wapande miti.
Serikali inalenga upanzi wa miche bilioni 15 kote nchini kwa miaka 10 zijazo. Kevin Mutai, NTV katika kaunti ya Mombasa.